Tumewaita hapa leo, tunaizindua rasmi application ya Swahiliprime, ambayo lengo kubwa la Swahiliprime ni kufundisha Kiswahili kwa lugha tofauti tofauti. Lakini mbele yenu hapa kuna wageni wengi, lakini mgeni rasmi ni mheshimiwa mama yetu, lakini pia mkumbuke ndo mlezi wa Duma Film na Duma TV, Mheshimiwa Naibu Waziri Juliana Shonza. Lakini pia leo tumekuwa na mama yetu na kiongozi wetu hapa kutoka BAKITA, ambalo hili swala kwao linawahusu sana sana zaidi kwa sababu ni sekta ya kufundisha lugha ya Kiswahili. Lakini pembeni yangu hapa na mwakilishi wa mkurugenzi wa Swahiliprime, ambaye mkurugenzi na makao makuu ya Swahiliprime yapo Marekani. So nisingependa kuongea mengi sana, tuna risala ambayo tumemwandalia Mheshimiwa Naibu Waziri na ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote. Kwa ningependa kumkaribisha ndugu Gilbert ambaye ni mwakilishi wa mkurugenzi wa Swahiliprime. Napenda kumkaribisha Bwana Gilbert, karibu sana.
Asante.
Kisha.
Nashukuru sana Bwana Daudi kwa utambulisho wako. Leo ndugu waandishi wa habari, tunawakaribisha sana katika kutambulisha mbele yenu application mpya ambayo ni program ya kufundisha Kiswahili kwa wageni kwa kutumia lugha mbalimbali za kimataifa. Naweza nikaanza kusoma risala kama ilivyoandaliwa kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa vipindi vyote vya Swahiliprime. Risala juu ya ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni kwa kutumia Swahiliprime kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa utayarishaji wa vipindi vya Swahiliprime, walimu, wageni waalikwa, habari za wakati huu. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunayo furaha kubwa kuona umekubali mwaliko wetu katika tukio hili adhimu la kutambulisha rasmi programu mpya ya kisasa inayofundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni inayotambulika kwa jina la Swahiliprime. Ndugu mgeni rasmi, Swahiliprime inapenda kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli kwa jitihada zake kubwa za kuenzi na kueneza Kiswahili barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Pia tunapenda kutoa pongezi za pekee kwa balozi wa Marekani nchini Tanzania Dr. Inmi Patterson na balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Bwana Jacques Champagne de Labriolle kwa kuzungumza lugha ya Kiswahili katika hafla mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, Swahiliprime ni mfumo unaotumia mbinu mbalimbali za kufundishia Kiswahili. Miongoni mwa mbinu hizo zinazotumika ni utengenezaji wa video za kufundishia Kiswahili kama vile Kiswahili kwa vitendo, utalii, vyakula vya asili, mitindo, filamu za Kiswahili na nyimbo za Kiswahili. Ili kurahisisha mafunzo ya Kiswahili kwa mataifa mengine ambayo hayazungumzi Kiingereza, Swahiliprime ina vipindi maalum vya kufundisha Kiswahili katika lugha ya Kichina, Kifaransa, Kiarabu ambavyo vyote vinafundishwa na Watanzania wenyewe. Ndugu mgeni rasmi, Swahiliprime imeanzishwa na Mtanzania mwenzetu anayeishi Marekani, jina lake ni Bwana Shirikale Joseph Somi, katika harakati zake za kutangaza utamaduni wa nchi yetu ya Tanzania na kutoa fursa kwa Watanzania walioko ndani na nje ya nchi. Kwa sasa Bwana Shirikale au Shili, yeye aliamua kuanzisha kutoa fursa kwa Watanzania wote walioko ndani ya nchi ya Tanzania na nje. Ndugu mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kuwa vipindi vyote vya Swahiliprime vinazalishwa na kampuni ya hapa nchini inayoitwa Duma Films inayoongozwa na ndugu Daudi Michael Tairo maarufu kwa jina la Duma Actor. Duma Film ndio kampuni pekee hapa nchini inayosimamia shughuli zote za utengenezaji na uzalishaji wa vipindi vyote vya Swahiliprime. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuwatambulisha mbele zako walimu na wataalamu wanaotoa mafunzo ya Kiswahili kupitia Swahiliprime ni kama wafuatao. Mosi, Bwana Gilbert Peter ambaye ndio mimi mwenyewe ambaye naongea, ambaye ni mwalimu wa Kifaransa pamoja na Kiswahili. Pia mimi ni msimamizi mkuu wa programu hii nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Pili, Bwana Misobi Sambe ambaye yeye ni mwalimu wa Kiswahili pamoja na Kichina. Kwa bahati mbaya leo hatujaweza kuwa naye katika hafla hii. Tatu, tuna Bwana Idi Hamis Kanka ambaye yeye ni mwalimu wa Kiswahili pamoja na Kiarabu. Nne, tuna Bwana Joshua Ringo ambaye yeye ni mtaalamu wa nyimbo, ni msanii, pia anafundisha lugha ya Kiswahili kupitia nyimbo. Tano, tuna Bi Dorothy Mrema ambaye yeye anafundisha Kiswahili kupitia njia ya mapishi. Sita, tuna ndugu Vitpin ambaye yeye anafundisha lugha ya Kiswahili kwa njia ya filamu. Saba, tuna Bi Rehema Samo ambaye yeye anafundisha lugha ya Kiswahili kwa kutumia njia ya urembo na mavazi. Mwisho pia tuna Bi Rahma Sekela ambaye yeye anafundisha lugha ya Kiswahili kupitia vitabu vya hadithi, lakini vitabu vyote hivyo vilikuwa ni vitabu vya Kiswahili ambavyo vimezalishwa nchini mwetu Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, katika uandaaji wa baadhi ya vipindi vya Kiswahili, walimu wetu waliweza kutumia miongozo inayotoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA dhidi baada ya kupata zile mbinu za ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni. Malengo ya Swahiliprime ni kama ifuatavyo. Mosi, kuhamasisha mafunzo ya Kiswahili kwa kutumia mbinu mbalimbali za kiteknolojia na za kisasa. Pili, kutambua na kutumia vipaji mbalimbali vya Watanzania katika teknolojia ya sanaa na utamaduni. Tatu, kushiriki kikamilifu katika kutangaza nchi yetu na utamaduni wake pia kwa njia ya kufundisha lugha ya Kiswahili na utalii wake. Nne, kutoa fursa za ajira na ujasiriamali kwa Watanzania wenyewe. Tano, kutoa mikakati maalum ya kutoa mafunzo ya Kiswahili katika lugha mbalimbali za asili za Kiafrika kama vile Kiamharic, Kioromo, Kiigbo, Kiyoruba, Kizulu, Kishona, Kinyarwanda, Kirundi na kadhalika. Lengo la mwisho, lakini sio mwisho kabisa, ni kwamba baada au ndani ya miaka 5 hadi 10 ni kuwa lugha ya Kiswahili izungumzwe katika bara zima la Afrika kwa 90% au hata zaidi. Ndugu mgeni rasmi, ili kufanikisha malengo yote haya, Swahiliprime bado ni changa na inahitaji ushirikiano wa hali na mali wa serikali na taasisi mbalimbali za kuweza kueneza utamaduni wa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Hii itasaidia kuhamasisha Kiswahili katika bara la Afrika na duniani kote kwa ufanisi zaidi na katika kipindi mwafaka. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kufika hapa, kwani pamoja na kuwa na shughuli zako zote umeungana na sisi ili kutusikiliza na kwa namna gani tunajenga taifa letu la Tanzania kupitia taaluma tulizonazo. Risala hii imeandaliwa na Swahiliprime na kusomwa kwenu na mwakilishi na msaidizi mkuu wa programu ya Swahiliprime Africa, Mwalimu Gilbert Peter. Asanteni sana kwa usikivu wenu.